Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Pamba Jiji. Bwana hongera mwanangu.
Ya, chama limeshinda, tumeshinda chuma mbili, au sio? Tumeshinda chuma mbili na performance kubwa umeiona uwanjani. Mpira si umeangalia? Umeona? Ukiangalia mechi ya kwanza na mechi ya leo unaona kuna utofauti. Kocha kafanya rotation ya kikosi, yani kafanya mfumo mpya. Tumeona leo kaja na viungo wengi washambuliaji. Ukiangalia eneo la katikati kwamba kuanzia namba 6, namba 8, namba 10 wote ni wana asili ya kushambulia. Maana tunapoongelea viungo, kuna viungo wenye asili ya kukaba na viungo wenye asili ya kushambulia. Kwa hiyo ukiangalia katikati leo kocha kaja na ule mfumo wa viungo washambuliaji. Na ndio maana umeona kuanzia namba 6 kacheza mtaalamu mwenyewe Jabiri. Mtaalamu mbele pale, mbele yake namba 8 unamuona anaitwa Maema namba 8, 10 mbele kamaliza Chama. Huku na Lebase, huku na Haura. Kule mbele namba 9 Mpanzu. Gravity imetengenezwa, kuna shape imetengenezwa ambayo ile shape ya kama ile shape kama unaweza ukaibeba ilivyo kama ilivyo vile vile.
Ile ambayo unasemaga
Alafu kaenda Man City ukakata pale kati. Ukapatoa, alafu kaenda kuichomeka ile. Alafu ile mbele ule Mpanzu ule unamrudisha pembeni. Alafu ule Haura unamwanzisha benchi. Alafu kule mbele acheze Haaland. Anaenda kuchukua bingwa mapema EPL.
Eh?
Mapema tu Man City anaenda kuwa bingwa wa England mapema tu.
Manchester City
Shape tulianza leo. Umeona jinsi pasi kwa zinavyopigwa. Transformation kwa zinapigwa pembeni kule. Zile quadratic pass kwa zinapigwa zinaenda kule. Formula, empirical formula, football movement hizo kwa zinapigwa leo. Rotation pass kwa zinapigwa tu leo zinapita pembeni. Umeona bwana. Zile katikati kuna kitu kinaitwa nutrition and disease pass, unazijua? Elimu mdogo wangu, hamna kitu kichwani. Hamna kitu kichwani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna muda unamwona kocha unamuelewa kwamba kaamua aanze na viungo washambuliaji katikati. Mdogo wangu njoo kufundisha mpira. Ngoja njoo kufundisha mpira. Njoo kupe elimu ya mpira. Kocha, nakupa elimu.
Wewe maliza.
Haya nataka nikupe tu. Kaa hapa hapa usongee, wewe sikiliza.
Mimi naweza nikaongea kwa sababu unajua koo langu.
Sasa nataka kusikiliza.
Wewe maliza. Ukishamaliza sasa, wewe maliza, wape dunia.
Ah, yani mimi lengo langu, yani lengo langu
Subiri, wape dunia material kwa leo kichwani. Elewa.
Ah, pate elimu.
Yani lengo langu akaa hapa asiondoke.
Wewe wape dunia kwa mimi naenda kwa kabani.
Asikilize.
Kwa sababu inakuwa top 4.
Asikilize. Asikilize.
Maliza kwanza.
Ah, nataka usikilize.
Maliza.
Kaa hapa sikiliza.
Maliza.
Katikati viungo wa Simba. Tumeanza na viungo washambuliaji. Leo timu iko inacheza. Umeona zile movement, umeona zile magma and locks passes zinapigwa. Umeona katikati ile nini tunasema simultaneous equation. Umeona vitu vikubwa, science ya mpira leo tumeiona uwanjani. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nipongeze kwa Steve Barker, lakini baada ya kuona tunacheza mpira mkubwa, Dodoma Jiji wametuonea wivu, wakaamua kwenda kutushtakia kwa refa, kwenda kuangalia kwenye VAR yao ili hapo kadi nyekundu Au Pamba Jiji, si ndio wametuonea wivu?
Dodoma Jiji Pamba.
Wameona Mpira si mkubwa unapigwa bonge yaani mpira kubwa linapigwa.
Wivu tena.
Kwa wivu umewashika wakaenda kutushtaki kwa refa eti oh tumechezwa rafu, oh tumechezwa rafu. Kwenda kucheza rafu, mchezaji wetu kaja kupoka kadi nyekundu. Umeelewa vizuri? Na kwa mara ya kwanza nasikitika kwamba naiona timu yangu tunacheza mechi mbili mfululizo tulikuwa tumepoka kadi nyekundu na tunakusanya alama 6 zote. Na hii timu Pamba Jiji ndio timu iliyotuzuia msimu uliopita tusichukue ubingwa. Leo no Pamba Jiji. Haya ile mechi ya Pamba Jiji tungemfunga Simba asingekuwa bingwa.
Leo umegeuza kuwa Pamba na wakati mlisema
Pamba ndio timu iliyotuzuia sisi kuchukua ubingwa.
Sio Yanga Afrika.
Tungemfunga Pamba, Simba asingekuwa bingwa.
Sio Yanga Africa zile ya 2-2.
Pamba Jiji ndio katuzuia sisi kuchukua ubingwa. Simba na Yanga sio mechi, ni uchawi. Pamba Jiji ndio imetuzuia sisi kuchukua ubingwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo imetuzuia sisi kuchukua ubingwa. Leo tumefunga goli 2 na tumechukua alama 3 kwake tukiwa pungufu. Utaalamu kabisa. Yeah.
Bwana nizungumzie, umezungumzia kuhusiana na kadi nyekundu, lakini mimi nazungumzia Mwamba Abel anaruhusu goli, lakini pia football video support inafanya kazi na Pamba inanufaika na hiyo.
Ile video Yanga anaitumia, video support Yanga anaitumia tena na kushawishi timu pinzani tukicheza na Simba kwamba Simba akicheza na timu yoyote nyika sasa, hata kama umeshikwa shati mfuateni refa. Ndio Yanga anachokifanya, michezo yao tushaijua. Yaani sasa hivi wame Hizi timu ndogo, timu kucheza na Simba, yani Yanga sasa wamerahisishiwa kazi na video supporter kwamba ili tuiangamize Simba tuna deal na hizi timu ndogo.
Maelekezo Maelekezo yanatoka wapi?
Kidogo kidogo wanakuja kwenye VAR. Mimi naiomba bodi ya ligi Waizambezi timu ndogo, si kile tukio la kwenda VAR tunapoteza muda, tunapoteza ladha ya mpira. Kwa hiyo imeletwa kwa ajili ya Simba, yani ituegemee sisi tu, matukio kwetu sisi ituumize sisi. Hatuwezi kukubali kitendo kama hiki. Hatuwezi kukubali. Na hapa mapema tunaongea mapema, tukiwachekea hawa, hii video VAR sio nini itakuja kutumiza tukose ubingwa. Hii VAR tukiichekea hiyo hiyo FFSS si VS hiyo Hii ishaanza mapema hapa hapa.
FVS inawaumiza wana Simba.
Waambie timu ndogo hizo, nyinyi sio muda wote mnaenda kwenye VAR si kwenye nini. Chezeni mpira. Yeah. Chezeni mpira. Wewe muda wote kwenye VAR, muda wote kwenye VAR. Tukio sio tukio kwenye VAR. Chezeni mpira. Yeah.
Bwana, tumzungumzie Ibrahim Doumbia.
Namba 9 wetu. Usicheke. Usicheke. Usicheke.
Kabla hujaanza kuzungumza nataka nijue huyu ndo Mandala of Mike.
Doumbia ni namba 9 wa Simba Sports Club. Ni mchezaji wetu tegemezi namba 9 wa Simba Sports Club. Mashabiki tumekubali kumpokea Doumbia kwa mikono miwili na tumekubali kumvumilia, tusubiri kiwango chake tukione performance yake. Kazi kwake Doumbia kutuaminisha sisi wana Simba kwamba mimi ndo Doumbia namba 9 wenu na nimekuja kuifanyia mema Simba Sports. Wana Simba tuna chuki naye, roho safi, tumempa nafasi ya cheza hajatuonyesha nini kiwango chake. Mpira ni mchezo wa wazi, siwezi kudanganya kama kacheza vizuri wakati kacheza vibaya. Kwa hiyo lazima jitathmini na ijue anachezea klabu kubwa, na ijue anachezea Simba Sports Club, na ana Simba amenipokea mikono miwili. Tumempa nafasi ya kucheza na kuonyesha kiwango chake. Tunahitaji tukione kiwango chake Doumbia.
Kwa hiyo leo Doumbia amecheza vibaya.
Nimesema mpira ni mchezo wa wazi. Nisikize mwandishi.
Kwenye hayo
Usije ukawa kama mwandishi wa ile radio. Usije kama mwandishi yule. Nisikilize. Mimi sio mtu mzuri. Nitakutoa kwenye reli. Nikutoe kwenye reli. Nikutoe.
Haya, nitoe.
Narudia. Doumbia ni mchezaji wa Simba Sports Club.
Sawa.
Na wana Simba tumekubali kumpokea, ni mchezaji wetu. Na tumekubali kumvumilia kiwango chake. Kazi kwake yeye kutuaminisha kwamba mimi ndio Doumbia ambaye mmeniamini. Atuaminishe mashabiki yeye ndio namba 9 wetu. Sisi tupo tayari kufanya nini? Kumvumilia. Na mpira ni mchezo wa wazi. Siwezi kuja kudanganya kwamba kacheza vizuri wakati kacheza vibaya. Tuishie hapo nukta.
Kwa tafsiri hiyo, Doumbia amecheza vizuri au vibaya?
Tuishie hapo nukta. Baba, nukta. Hapo nishaongea kila kitu. Nimemaliza. Hapo hapo kuna kitu nakitafuta.
Doumbia amecheza vizuri au vibaya?
Nimemaliza, nimeweka nukta. Nimeongea vizuri tu. Vizuri sana. Siwezi kudanganya kwamba kacheza vizuri wakati mpira ni mchezo wa wazi.
Basi Mwenye akili achukue hilo, huwezi kudanganya. Doumbia amecheza vibaya.
Yaani siwezi kuja kusema Doumbia akacheza vizuri wakati mpira ni mchezo wa wazi. Ni mchezaji wetu, tumempokea mikono miwili na tupo wazi kumvumilia. Kazi kwake yeye aonyeshe kiwango chake kutuaminisha wana Simba kwamba mimi ndio Doumbia ambaye nimeaminiwa na Simba kuja kuitetea, kwa sababu katika klabu 5 za Afrika bora Simba ipo. Kwa onyesha kiwango chako tukuamini.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili kwa upande wako. X Factor wa Simba Sports Club.
Maema. Maema. Wewe unataka kunatulazimisha tuambie nani? Tuambie nani? Nakwambia Maema hutaki nani? Hao wanataka X Factor lije jina. X Factor ni ule mchezaji ambaye nisikilize. X Factor ni ule mchezaji ambaye anarahisisha timu ile inacheza ina play. Ukiangalia pale Simba sasa hivi uwepo wa Maema na Chama katikati, timu inakuwepo inafanya nini, ina play. Nilikuchambulia vizuri kipindi tunaanza hapa. Katikati kiungo cha Simba jinsi kinafanya nini, kinavyocheza. Umeelewa vizuri? X Factor ya Simba ni Maema. Basi hakuna X Factor mwingine.
X Factor wa Simba?
Maema.
Kesho majirani watakuwepo wanacheza pale KMC vipi?
Wewe shabiki wa Simba, huu muda ligi imeanza. Kwa hiyo kila mtu ana ligi yake. Wachezaji wana ligi yao uwanjani, wachawi wana ligi yao, waganga wana ligi yao, mashehe wana ligi yao, wachungaji wana ligi yao. Tuhakikishe Yanga kesho ashishinde, hasara au wafungwe. Kazi ni moja tu, hatutaki kutoka juu kileleni, sisi tubaki huko huko juu mpaka ligi inaisha. Sisi tubaki juu huko huko mpaka ligi inaisha.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Chapesa.